Kwenye channel yangu ya mapishi. Leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza tambi za mboga mboga. Tutahitaji carrot, pilipili ila sio lazima, hoho, kitunguu kimoja, tambi, mafuta pamoja na chumvi. Tutaanza kwa kuzichemsha tambi. Nitatia kijiko kimoja cha chumvi, mafuta kiasi pamoja na tambi. Unaweza pia ukazisubiria mpaka maji yakipata moto, lakini hata ukiweka hivi hivi haina shida. Alafu tutasubiri mpaka zichemke, alafu tutaendelea. Tambi zikiwa zimeiva kama hivi, zikiwa tayari zimeiva vizuri, tutazitoa na kuzichuja. Nitazimimina kwenye chujio ili nipate kuchuja maji. Umuhimu wa kutia mafuta pale mwanzo, sikutia mengi sana manake nitatia tena wakati nikiwa nakaanga vitunguu, ni kwa sababu ukizitoa kama hivi ili zisishikane shikane. Ndio umuhimu wa kutia mafuta. Wakati zinaendelea kupoa, nitaanza kukaanga vitunguu. Kwenye sufuria jingine nitachukua, nitatia mafuta. Hapa sasa nitatia mafuta ya kutosha, manake mwanzo nilitia kidogo. Alafu nitatia vitunguu. Tukiwa napika tambi kama hivi za kukaanga, vitunguu sio lazima mpaka viive viwe vya brown. Nitavikaanga tu kidogo, alafu nitatia carrot na hoho. Pale kwenye tambi kama unataka pia zisishikane, kama ulitia mafuta kidogo kama mimi, unaweza pia ukaziwekea maji ya baridi ili pia zisishikane. Hiyo pia inasaidia. Vitunguu vikiwa vimeanza kupata rangi kama hivi, nitatia carrot, hoho pamoja na pilipili kama nilivyoonyesha pale mwanzo. Utaangalia pia kama chumvi haitoshi, utaongeza kabla ya kutia tambi. Kwa nitakaanga tu kwa muda mchache, alafu nitatia tambi, sababu sitaki viive, tunaweka tu kidogo, sio kusubiria mpaka viive. Tunakaanga tu kidogo, tunatia tambi. Bila kuchelewesha nitatia tambi. Tutakoroga tuhakikishe viungo vyote vimeenea vizuri kwenye tambi, kwa sababu kila kitu kilikuwa kimeshaiva, hatutaziacha kwa muda mrefu sana. Tukishachanganya vizuri kama hivi, tambi zitakuwa tayari. Kwa kama hapa nimezikoroga kama kwa dakika 2 kuchanganya kila kitu, na tambi ziko tayari kama unavyoziona. Tambi zetu sasa ziko tayari. Unaweza ukala hivi hivi au unaweza ukala na rosti la nyama au kuku, vyote vile utakavyopenda. Kama umependa recipe hii, usisahau kulike, comment, subscribe na kushare kwenye channel yangu. Tukutane tena kwenye video inayokuja.